Naitwa Asha Jafar Hamisi, na furaha na bashasha nakimbilia kwa Mheshimiwa Rais. Hivi unavyoniona natoka kwenye kikao cha walimu TC. Lakini kwa hamu na shauku nikasema siku isinipite na mimi nikamuone dokta. Kama mimi mwalimu ametuboresha maslahi yetu alhamdulillah, tunafundisha kwenye mazingira mazuri, mishahara alhamdulillah. Kwa hiyo tunaishi walimu hatuna stress wala nini. Gando sasa hivi ni neema. Ni neema, ni mazuri matupu ndani ya Gando. Mfano kuna maji tunapata kwa time, umeme, barabara, tuna shule, mahospitali alhamdulillah. Kwa hiyo Gando ya zamani tofauti na Gando ya sasa.
Jina langu ni Osman Ahmed Juma, natokea Pandani shamba kaskazini. Nashukuru katika wote waliopita, huyu bwana kwa kweli hajaonyesha ubaguzi baina ya pande mbili, pengine Unguja na Pemba. Kwa kweli tunashukuru sana. Ukiangalia hata kijamii tunaona maendeleo mote Kabezi si haba. Kwa kweli kajitahidi.
Kwa jina naitwa Omar Juma Hamisi, natokea Tumbe, wilaya Micheweni. Dkt. Mwinyi kusema kweli ni rais wa kipekee kiasi fulani, hususan kwa upande wa uongozi wake, pia kwa upande wa dini yetu kiasi fulani ametuonesha kutujali kiasi fulani. Ametuonesha kutujali kwa sababu mimi ni sehemu ya pili kwa ya tatu kwenda kuhudhuria katika masuala hayo ya, kwa sababu hatuchanganyi, kwanza hatuchanganyi kaona kama sisi tu watu fulani ndo tayari, hata kama anatuhitaji anatuweka sehemu maalumu kwa kujiona hasa kama sisi tunani kiasi fulani. Kusema kweli kwa uchaguzi huu mimi sijaona, yani kuna tofauti sana na michaguzi iliyopita, kwa sababu kipindi kama hiki tusikia mara Unguja tayari kashapigwa mtu, ya Pawete kashapigwa mtu, lakini kwa sasa hivi bali amani ikaliwepo, amani ipo na inasonga mbele. Huona watu wamekusanyika, mikusanyiko ya watu kila aina ya kikazi na mengineo. Kwa hiyo utofauti upo sana. Dkt. Mwinyi kusema kweli, serikali yake ina utofauti na serikali nyingine, hususan kiamani.
Jina langu naitwa Biasha Hamadi Othman, ni mkazi wa Utaani Wete Pemba. Nashukuru alhamdulillahi, kwa sababu saa kama hizi, hasa siku kama hizi, kipindi cha uchaguzi, ingelikuwa kila mmoja roho juu juu, lakini twamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko na amani, kila mtu anavyotaka afanya, kutembeleana, twashughulikiana kwa kila hali tu kusema kweli. Lakini saa hizi kila mmoja kanuna, kafura, kafanyaje, lakini sasa hivi twamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo twaomba Mwenyezi Mungu amjalie baada hii mitano tena, kama kuna mitano tena mengine, aendelee kuchaguliwa. Hapataki tochi mitaani, kila unapopita hapa pana hivi, pale pana lile, si maskuli tu, si mahospitali tu. Kusema kweli ni furaha tu na faraja nyingi kusema kweli.
Wete sasa hivi umeme upo wa kutosha, maji, miundombinu, barabara. Tunashukuru kwa kweli, imebadilika tofauti na zamani.
Naitwa Nasir Juma Masudi, ni mkazi wa Kiunga. Alikuwa zamani ukiona mgonjwa wako amepata injury, basi ilikuwa lazima ununue dawa, unaambiwa kama hujapata milioni 5 laki ngapi. Lakini mimi nikwambie, nikuhakikishie, na kijana wangu alianguka mnazi, nimeenda hospitali Micheweni pale, tumepata huduma na dawa ni kabisa, ni bure kabisa. Na ikifika muda wa msosi tunapata kula, yani utafikiria tulitamani tusitoke kwanza kule hospitali, kutokana na chakula tunachokipata kule, tunasema da, tukirudi nyumbani hichi hatukipati, kwa hiyo tukaamua ni bora tuishi huku huku. Kwa hiyo kusema kweli, rais wetu anatupenda sana na tunamkubali sana sana sana. Kwa hiyo mheshimiwa, tunamuomba kwamba aendeleze kwa yale ambayo kwamba mengi anaotu.